It's your time, it's your time, it's your time. Welcome yet again, our beautiful viewers. Ni beautiful.
Eh.
Our beautiful viewers. It's another episode of KTOwn Podcast. Here in Kitale Media, we are committed to giving you the best, offering you the best content we can. Karibuni. Welcome.
Good morning, good afternoon, good evening.
Mkisii.
Kwaje? Unasema aje habari ya watu wa Kitale?
Nzuri sana, umeniamsha usiku nikuje podcast bana.
Tuliwaplug tukawaambia the best show you can watch in Kitale is KTOwn Podcast.
KTOwn Podcast, by the way, from today, leo by the way kuna mtu fulani ametufuck up, lakini I will decide not to talk about it. We had good plans for you, hatukutaka kuambia lakini hatutawaambia juu isha fail.
Hatutawaambia juu imesha fail, lakini the best show to get news, to advertise your shit.
Shit ama unajua huwa nakufunza, okay, mi huwa nakufunza every time.
Nimeshaharibu. Nimebant.
Kuna you need to use correct English. Sasa ukisema shit, shit ni nini?
Yani your stuff, let me use your stuff.
Kuna time tuko mahali na wewe
Kama uko na kitu unataka kuadvertise, kama advertise ya kitu za Gen Z ni nini, you gonna focus. Tuko hapa la cameraman mbaya.
David, shout out David, ukoje Gichuki?
Ako too old.
Alafu ndege Kitale nakupeleka aje?
Mimi sina maneno.
Naona umenona bana.
Kitale nimelala.
Been long since I saw you.
Kitale iko poa. Mafulu is the shit. Do you know Fulu? Fulu is the
Mafulu. Hiyo ni goat of all meals.
Unajua mara ya kwanza kusikia Mafulu I was very surprised. Lakini sasa siku hizi
Ulisikia ama kuona? Mbona unakosea Fulu heshima?
Mafulu hata I was talking with my partners.
Which part?
Fulu ikuwe hadi exported. Hata ipatikane kwa Mama Njuguna. In our local nini, in our local chums.
Fulu must be. Hawapikangi Mama Njuguna?
Kama kuna base noma ni kwa Mama Njuguna. Kwanza nilisikia Mama Njuguna ako hadi na masaa branches manini. Kama katakata ni ulisema mtu mwenye ali-invent chapo mbili na
Na beans. Lakini angeongeza moja, mbili siku hizi imekuwa kidogo manze.
Ali watu huku wengi wanakatakata.
Mbili imekuwa. Sasa huku shida huku ni mzee anabai mbili, hizo mbwegze anaitisha na supu. Mambo ya maharagwe bana, ai ai ai.
Lakini unaona sasa mimi nikikula moja ni kidogo, mbili iko fiti. Ukikula tatu sasa na tena ni enough.
Hii kitu ni kama tuseme ni kama nini? Ni nini huwezi kula excess na huwezi kula below. Hii book nakwambia ni sacred. Usifungue venye tu.
Ati ni kitabu is sacred.
Hii kitabu ni sacred.
Iko na plans.
Unataka wapi? Unataka kufungua page gani?
Kwani iko na page? Nimeona umeandika, kwani unaandika Biblia ama ni nini ya?
Hapana, wewe huwezi elewa. Kuna vitu mimi nakwambianga, mimi na wewe hatuwezi elewana.
Nilisikia ukiongelea baby mama wako, anakupeleka aje?
Baby mama ndio nini?
Ajua ni kitambo ukimchapia chapia hizo story zako bana.
Huyo ndio nani?
Hii hapo ndio unafaa kuleta ile boy child. Unaniambia as a boy child you go through this and this and this.
Baby mama ndio nani? Okay, as someone who has handled our watu, si directly from me sina.
Wale ati you are different.
Okay, me as someone who has handled them directly, pengine mostly ni sisi
Ati alikuwa anakupigia.
sio
Ulikuwa unaniambia ati anakupigia hivi kunini? Akikumiss. Baby mama anafaa kukupigia akikumiss.
Hapana, inakuwa unamblock. You don't need to talk to your baby mama ati kila saa.
Ai, kwani what about the son ama the daughter?
Okay, unajua shida inakuanga ni sisi huwa tuna make wrong choices kama bado hatujafikia level ya kuhandle vitu fulani. So by the time unafika hapo ndo una realize, well, sikuwa ready for that, unaona?
Oh. Ah, usikubali. Ati sikuwa ready for that.
No, maybe I wasn't, lakini yeah, inafaa tu una
Ulisema ati akikuongelesha ati
mimi sikusema, wewe unaniingilia, mbona unajaribu kuweka maneno yako kwa mdomo wangu? Nilisema kweli sana.
Ah, sawa ila wewe.
Tuliongea na wewe?
Hii town bana iko tu bado poa. Achana na story yake. Naona unataka kukasirika. Na nilikwambia unafaa kujifunza boxing. Achana na hii mambo unaenda gym.
Mi siendi gym, mi nakula ugali.
Mm? Gym ni ubombo.
Gym ni kuchokesha mwili.
Ukitaka
Gym ni ufala.
Deva amekuruka. Ati unasikia hiyo inakuwa.
Gym ni ufala.
Kama ukisikia
By the way, siku hizi sikia nikwambie.
Nikawa stika zake za juu ati legwork.
Siku hizi
Sasa unaona saa hii ni saa 1, saa hii ndio siku inafaa kuanza. Nasikia wewe unaenda. Unajua saa hii sisi kama Waislamu tumefanya Idul Fitri. Nini nini hapo, Allah Akbar, Allah Akbar hapo. By the way inafaa hadi ikuwe like an Islamic ni ile Islamic episode. Unajua venye watu wa YouTube
wewe maliza tu, mimi sijui mambo ya Islam. Mimi si religious. Wewe maliza mama Islam.
si religious.
Mimi si religious.
Wala unasema si religious.
Religion, me believe it was a man-made thing. Religion na government ni almost
Juzi pale railway si pastor, bibi ya Pastor Ezekiel ameomba hadi mvua ikaenda ile mvua yenye tukifanya ile K-Town nini minisode
Ndio ulikuwa unaniambia ati aliomba jamaa fulani akaanza kuspeak in tongues.
hivi anapiga single zingine hivi, anapiga single zingine hivi.
Hiyo by the way ni manipulation of the highest order. Si uongo, si uongo. Wewe unaweza danganywa aje?
Mm.
Unaweza danganywa aje design ati ukidedi utaenda heaven upewe asali alafu na maziwa, alafu Waislamu sikiza.
Na maziwa asali ngoja kwanza tuanze na Wakristo.
Sikiza. Waislamu wanapigwa 12 virgin.
Tunaenda kwa Waislamu, tuanze kwa Wakristo. Ndio, tuanze kwa Wakristo. Mimi ni Mkristo. Kwanza asali na maziwa, hiyo mixture, hiyo mixture, hiyo mixture.
Itasumbua.
Juzi nilikuwa naangalia ati wewe hutaki singo za kunini za ku worship na kusifu. Unajua hiyo utaka
Hizo stingo.
na kuimba.
Kila saa tuko hapa hadi forever. Okay. Si ati tuna trash religion or something, lakini mimi na respect kila penye mtu ameweka belief yake juu maybe sometimes wanasemanga senye jamaa in times of desperation man must seek solace from
Ah. I was talking to my friend anafanya kazi kwa Muhindi. Muhindi alimwambia mfunze kuongea
kuabudu ng'ombe.
Ah, ah.
Si tunaongelea religion.
Umejua aje? Umejua aje? Sasa akamwambia amfunze Kiswahili. Sasa anamwandikia chair kiti hivyo, chair kiti, simu phone hivyo.
Cow.
Sasa
Cow. Cow.
akamwandikia ng'ombe God. Ng'ombe God ni kitu
Religion ni kitu imeaffect tuseme society directly, na watu wengi wana avoid kuface problems zao directly, wanajaribu ku escape, wanatumia religion as an scapegoat. Mtu anakataa ku work hard, life ikimgonga anasema ati Mungu wako na reason.
kuuza nini imekuwa cheap sana.
Na in real kuuza
Kuuza hope.
saizi conman, tuseme our moms wako prone to be conned by a man with a suit and a Bible than a conman mwenye ako na mse mwenye ako na dread.
Na kipara na.
Wako so sababu ukitokea tu hivi na suti na Bible, ai
Nilikuwa nakwambia mimi hadi unajua mimi najuanga kuhubiri hapo kwanza kama like kama John 3:16.
ya si kuna time, hata kuna time
Ah, na kuchapia hapo mbaya. Mimi nimeenda
tukiwa shule huko anga unakuja nini shule Saturday ati umeenda kanisa.
lakini sasa siku hizi naenda like religion inafaa kucheza part ya wewe kukua mzuri. Hii by the way inafaa kukua wewe kukua mzuri kwa roho.
Yeah, okay.
Usiende tu huko like ama hata mimi nimeanza kuwa emotional.
Lakini
Usikuwe like unaenda mpaka unashika hizo stuff za unavaa vitu kwa kichwa huwezi toa.
unaanza kusema ati nilikuwa nakwambia nyinyi mkikunywa majani zinashika mbaya sana.
Au kunywi majani hiyo ni by the way kitambo. Kitambo unajua mimi ni soya tu. Umepiga soya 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 soya. Time ukikunywa majani hivi, unasikia
Wala zimepanda kaa ghasia, hawezi hata cheki fiti.
zimeshika kama nini.
Ukiangalia hivi chini unaona mapotholes kama nonsense.
Unasemaga zimeshika kama nini.
Hiyo ni abusive language.
By the way.
So wanasemanga saizi you need to kila kitu yenye inaingia kwa masikio yako you need to unaifilter vizuri, una make sure is this true, is this information true.
Naifilter. The one the
Sahii tuna live in what we call information age.
Information age, info, we get a lot of information.
Mi niko na ChatGPT. ChatGPT walai imekuwa my darling. Siku hizi hakuna kusumbuka.
Unaona hata AI yenyewe inafanya tunakuwa lazy kwa akili.
Ah, AI ni poa, unaweza itumia.
Ni fiti. Anyway, tusipo embrace changes tunaweza tolewa kwa game. We need to embrace it. Lakini AI, nilikuwa naona interview ingine ya Elon Musk, alikuwa anasema ati it's like a baby. Inalelewa design wewe utataka i work for you, i turn out
Kwangu ina work for me mbaya.
lakini inaweza work for you, inaweza work for you na inaweza work tena against you.
Like I usually talk to that lady every day.
So ukiweka fiti inaweza work vizuri sana, lakini pia ukiichezea inaweza work vibaya. Lakini mimi nilikuwa naambia hata huyu boys wangu, hakuna AI inaweza beat human intelligence.
Nilikwambia Mark ile shamba yenye tuko nayo ya kupanda mahindi. Sasa hii sioni haja ya kupanda mahindi.
Kwa nini?
Unajua gavana amepeana mbegu. In the next like in the coming like, mahindi inakanga 8 months.
Amepeana wapi? Eight, kwani ni ball?
Unajua mimi nilifunzwa business na nani? Nimeona huyo mwalimu hapa chini. Anaitwa aje yule mwalimu wa business?
Kirui.
Mapua 1 million.
BOS. Huyu jamaa. Lakini huyo jamaa alikuwa mfiti.
Alioma, nimemwona hapa chini by the way.
Alikufunza nini about business?
Alinifunza business, aliniambia ukiona time kama venye governor amepeana like mahindi hivi imekuwa more mbegu ya mahindi. In the next 8 months hizo mahindi zitakuwa surplus, itakuwa kwa market mingi. Sasa cost ya kununua mahindi hii by the way ni ya wajanja. Cost ya kununua mahindi itakuwa so cheap kushinda kupanda.
Unajua pia ina depend. Unajua most of them wewe unapewa mahindi pako moja. Yes, it's a good thing that governor anapeana mahindi, anasaidia mahindi.
Na unajua si ati anapeana mahindi ndio ikue apewe kura.
Okay.
Saizi ni like the third year.
Ni anawaka he has been doing that for quite some time.
Ama ni ile yenye ulisema long term investment.
Hiyo ni long time. Yeye anapeana, ni kitu amekuwa anafanya for some time na yeah, lakini hiyo amesema, hiyo mimi huwa anasema, huwa nilikuwa kwa one of his meeting alikuwa anasema Trans Nzoia kitu imetu affect sana ni njaa, na most of leaders wenye wamekuwa around wajakuwa na focus sana on eradicating.
Anapeana hand to hand bana. Anakupea yeye mwenyewe. Wanabuy watu ama nini? Chakula sasa. Shida ya chakula, Trans Nzoia shida ya chakula.
Wacha nikwambie, I was on his meeting, nilikuwa hapo, ndio maana nakwambia.
Ah, unafanya nini na wazee?
So alikuwa anasema njaa Kitale imekuwa a lot. Unajua ukiwa hapa around unaona tu ni normal, lakini ukitoka huko side ya nje huko kuna watu hata hawavai viatu around, wallahi, na ni Trans Nzoia.
Ah, hiyo bado ni poa. Mi ina impress exploration kukanyaga chini.
Si ati ni kitu mbaya. Sio kitu mbaya, lakini wewe ukitaka kwa wili yako tu ya wili iko sawa.
Lakini kukanyaga chini ni umaskini.
Watu wanasuffer. So alikuwa anasema kitu ya kwanza ni since watu hata hawawezi pata do ya ku afford,
Amalizana na njaa. Ah, lakini Trans Nzoia kulala njaa aje? Miti za mapera, miti za mapera.
akapeana mbegu.
Nataka kufanya utafiti. Miti za mapera like mapera ni a fruit which when you eat
Shida ya mapera leo ukikula zaidi ya tatu, mtu wangu.
it brings really, lakini iko na variety, kuna ya red, kuna ya nini, unaweza
Lakini ikuwe ya red, ikuwe ya green, ikuwe ya purple, huwezi kula mapera.
effect ni moja. Sasa kukaa njaa ni ngumu sana, hata kubebea mtu hata mzigo, bebea mtu mzigo akupee shit.
Okay. Wanasemanga sasa kama hii town yetu circulation ya do iko chini, kitu ya kwanza.
Ai, circulation ya do aje? Kuna watu wako na do bana.
Wako na do, lakini sikiza nikwambie, circulation ya do ni different na watu kukuwa na do.
Wewe unanibring kwa point ya DOS alisema ukisoma pesa itakuwa mingi.
Circulation ya do ni how much amount of money.
Ni wewe una ama una point yako ni gani?
Shida yako wewe upendangi kusikiza, you don't listen.
Sawa, I'm listening.
Ah, simaliza. Mimi sina.
Si unaona kuna kitu unakuwa you're not listening, you're not listening, you're not listening. Lakini mtu akikupea chance ya kubanja tena
Hapana. Sasa mimi nakwambia wewe unafanya vitu zako.
circulation ya do, endelea na hapo.
Ah, mimi sidai kuendelea na hapo. Niambie.
Sina mambo. Sasa hii bana, unajua sisi mabachela ndio kinaturamba. Sasa hii baridi imeongezeka, kutana unalala usiku.
Nini?
Si wewe.
Unalala usiku hivi
Oa, nini nakuzuia kuoa?
ukitulia kwanza, ukitulia ukigeuka hii side ingine, hii side ingine ni baridi. Unashangaa hata inabidi sasa umelala tu na hiyo side.
Side moja tu.
Ama ukijigeuza
Mattress inaisha side moja tu hivi tu. Unajua tu usingizi inatokeanga hiyo side moja. Kuna tu part fulani hivi kwa kona ya kitanda mahali.
umezoea. Hawezi.
Penye usipolala hapo, ai.
Bila lalaga hivi.
Ukirusha hivi mkono bahati mbaya hivi.
Siku hizi kulala flat imekuwa ngumu. Unalala kama umeinama hivi. Kama mtu ana nini. Lakini utasema nimeenda ile rainbow. Lakini hivyo ina usingizi fulani na kuslapingi na bomba.
Ah, inatokanga wapi?
Sasa sijui.
Ama kwa rainbow.
Hata umenichanganya mahali yenye nilikuwa. Si kwa sisi mabachelor.
Bachelor nilisikia eti diet ya bachelor hata mimi ni bachelor bana. Mimi ni bachelor kweli.
Wewe ni wale wa you are different.
Si mimi wanajipikia.
Kujipikia vyombo.
Mimi by the way wanasema kuoa pengine dem akuje tu kunimassage tumbo time nimeshashiba.
Ndio kupika uko very young.
Skills zangu ni top notch bana. Top notch. Top notch.
Kwa mafulu uko on.
Lakini wewe unakuwaga na hate.
Nilikuwa na stingo zingine hapa nataka hate it's a long term investment.
Sasa umeinvest hate yako kwa.
Nilikwambia hata kwanza hata hiyo shit niandike hapa. Hiyo part ya acha tuandike hiyo shit hapa bana. Hate is a long term investment. Kwanza kwa huyo msee mwenye amefanya ufala leo.
Lakini
Unaweza aje niambia story za kwanza ukiniambia story za bibi yako, cheki. Usi acha nisikasirike.
asamani ukijipata ati
Ilikuwa hate
unabanja kuhusu bibi yako sijui ati my wife my woman, fuck you nigga.
is a long term investment.
Yaani inafaa ukuje literature class to me my nigga.
Hii sasa hii ni saying. Hii walai tumeanza kuwa wahenga.
Andika hapo MJ.
MJ. I need to invest in hate. We're investing in hate.
Hate ulipa by the way.
Hate ulipa.
Unaona mimi
Unakuanga satisfied ukishafanya hiyo shit ya.
hate mtu asiwahi kudanganya.
Kuna kitu kingine nilikuwa nikuonyesha hapa mastingo zingine, mami zingine noma noma.
Gani hizo?
Ziko hapa kwa Menje Deve buka simu. Kamera wetu mwenye cameraman kijana mwenye ako on.
Wewe Gunzi. Hautaki hata kusalimia watu wetu. Innocent soul.
Atoe wapi nini? Zilikuwa noma noma.
Lakini mimi vijana wakitembea na mimi wataharibika.
Kwa nini?
Nini hizo? Unaangalia meme gani hizo?
Zingine hapa hata nikuangalilie.
Umetoa TikTok, kama ni TikTok mimi sioni.
Ah, si TikTok.
Wapi?
Tulia bana, nini?
Ama kwa site zako.
Ah, uliona kwanza ile stingo ya ule kijana huyo msee anabadilika anakuwa Brooklyn Boys, Khaligraph. Yo, vijana siku hizi wamekuwa noma.
By the way, vijana wako creative, lakini kitu inafanya vijana wanakuwa more creative ni levels of demand yani wazee wana break their wana come out of their comfort zone just to make it in life.
Of poverty. Niko na swali.
Niulize.
Kwanza ulizie hiyo point ndio usiseme huwa anakuchanganya. Ati kenye inafanya watu wanakuwa creative ni
Okay. Ni umaskini Ruto, lakini ameleta.
sasa wanatupesa.
Huwa najaribu kujizuia kusema Ruto must go, lakini Ruto must go.
Ulisikia hadi nani juzi alisema Kairiri nini wa okay, KDF alisema hiyo shit ya Ruto must go ni real.
Okay. Mi niliambia jamaa, mi si wewe ndio nimekuwa nakwambia.
Tumeacha tu afanye tu job yake. Tunamngojea na Matiang'i, tunamtoa na Matiang'i wakisipa.
So unaona nimekuwa nakwambia Wakisii
Ama nimeanza kuwa tribalic.
Matiang'i ni very corrupt nigga.
Niko na swali.
Achana na yeye. Sasa niulize.
Umeshainyamazishwa na usitake it personal. Umeshainyamazishwa na kiss.
Kiss.
Like ulikuwa unaongea unabanja banja hivi nini nini.
Wacha nikumbuke.
Ni kitu yenye ungekuwa unakumbuka kama iliwahi.
Zi, unajua sasa mi sinanga time ya kuongea sana.
Unaanga time, oh wewe ni wale hakuna marination.
Wewe jimarinetie huko penye wewe uko. Si wewe mimi nimeshakwambia wewe kuja ukiwa on bana.
Kuja ukiwa on.
Yangu ni vijembe direct.
Mimi nimenyamazishwa na kisu tu nikamwambia wewe kijana. Kijana.
Ingine
Ingine hii haikukaa hivi, unajua hii ni impossible. Ushaambiwa turn around, maybe uvalishe necklace kwa shingo.
Vitu kama hizo unafanyia nini kwa simu buda?
Aya, mtu akikuuliza mnakula saa ngapi unafaa kumjibu aje?
Okay. Si Masai.
Uko keja?
Mimi na yeye tuko kejani.
Uko kejani alafu mtu amekuuliza, yo, mnakula saa ngapi?
Mimi na yeye tuko kejani.
Hapana, mi siko kejani, si like
As in we live together.
Dave shika menje.
Tunaishi pamoja. Alafu wewe unaniuliza tunakula saa ngapi? Nani apike?
Mi niko kwa nakuuliza kwa simu.
Unajua mimi make me understand you.
Like kosi uko kejani. Alafu nakuuliza, yo, hello, mnakula ama nimekutext WhatsApp. Mnakula saa ngapi be? Yo, G, mnakula saa ngapi?
Hey. Ina depend. Hiyo swali iko ni wide. Lakini ya zamani
Si unafaa tu kuniambia ama achana na jamaa.
si yeye anajua time watu kula.
Ah, mi sijui timing yako. Sina kuulizia hivyo mama, maybe mi niko njaa ama ni nini.
Ah, mimi namwambia time mtu husikia njaa. Time mtu amesikia njaa ndio atakula.
Hey, bana, mi niliuliza mnakula saa ngapi yo. Siku hizi kukula, mi sikuli na timetable.
Na masaa mimi huwa na fast.
Nakula, wewe nakula una fast na unaenda gym, nakula ile time yenye
Mimi nakwambia siendi gym, naenda gym kufanya nini?
nimesikia njaa. Unaenda?
Mimi siwezi enda gym. Mimi ni badminton merchant. Sasa ati unakula time umesikia. Mimi hukula by the way pia kukula like 1-2 meals a day ni healthy.
Tu mwanaume hufai kukula lunch. Kuna jamaa kwanza bazu. Afa aangalie Keita. Huyu kwanza namwambia direct. Ni bazu na unaniambia ati ile maneno za lunch. Hakuna maneno za lunch. Maneno za lunch mwanaume haufai kukula lunch.
Hata Yesu hakula 40 days.
Huyo na ule na ule jamaa mwenye anaweka dai kichwa mnafanana. Niko na makasiriko kwanza. Lunch. Wewe unakula aje? Unaniuliza ati hii. Yo, ni aje ilikuwa unibaie lunch. Kwanza tena wewe ni bazu. Here I take it very personal. I'm very sorry to say.
Buda.
You gonna forgive me.
Wewe
Mi sikulangi lunch.
juzi wewe unasema ukulangi lunch, it's okay. Juzi tu kuna kitu umepost kwa channel ya YouTube hapa tu. Hata mtu akienda kuona. Si mara moja, si mara mbili.
Unasema mimi na ukweli ni very different.
Nakwambianga ndio, learn to speak the truth. It will set you free. Truth ni very important sana for as a man.
Haya, kuna kuongea ukweli ni ngumu.
Lakini mtu tu ifai kuambia ukweli ni bibi yako na watoto wako peke yake.
Zamani includisha kwa
Lakini madili zingine
bibi, hey, kwa itasumbua. Kwa saa hii itasumbua kabisa.
juu hutaki kusema ukweli. Juu hata mimi kama ati nikwambia bibi ukweli ndio nioe afadhali tu.
Kama ni hivyo. Lakini sasa, lakini in long term lazima marriage na manini hivyo na a family guy. Ndio pia ufurahisha watu wengine. Unajua kuna watu wameinvest kwako nini nini.
Wanasemanga
Wanataka kukuona ukiwa successful.
hiyo ni venye wanataka kukuona, lakini wanataka kujiona aje personally.
Mimi nataka kujiona, kitu ya kwanza natakanga kwenda nini ya Manchester. Hii uwanja wanajenga mpya. Inaitwa aje? Hiyo ndio my dream. That's what I'm working on now. Sina kitu mingi za kufanya nyumbani.
Okay, usifanye kitu yenye
Hiyo ndio kitu yenye nataka. Hiyo ndio my ambition. Kiwanja ya Manchester mpya.
Manchester inakupea heartbreak mara 200, lakini okay, my point is that usifanye kitu yenye okay,
Hiyo ndio kitu yenye naweza taka kufanya. Like exposure nini nini kitu kama hiyo. Vitu kama hizi za Kitale Media tunaambia wasee wa subscribe.
my point is, yeah, by the way, tuko na interviews kadhaa lined up.
We got more interviews to come.
Kwanza Saleh mixologist ametutoroka. Kuna jamaa mwingine.
Ametutoroka wale wasale wala aliyempata.
So kitu yenye nilikuwa nakwambia ako Eldoret I think.
Alienda kapema. Nataka mtu.
Sijui.
Hey, tumemwata bana Saleh bana. Show up.
Saleh mixologist, show up to the podcast.
Show up bana. Show up bana.
We need to see you. If we do not see you, we will come for you. We will find you. Kama umeoa, unakumbuka unaweza kuwa uliruka agreement yetu.
Ali
Saleh, kama umeoa.
na mwenye ameoa Saleh.
Na mwenye ameoa Saleh amwachilie Saleh akuje aendelee kujenga nchi. Saleh, kama umeoa tutakufunga. Sisi wanaume hatupendi hiyo ujinga.
Saleh by the way, hawa watu wenye tumeagree pamoja, tumesema hii kitu hatuoi.
Tuliagree.
Alafu tena tunakuja tunapata ati uko na kids. Hapana.
Lakini kids is different from marriage.
Don't do that.
Kids are different from marriage.
What are you saying ba?
You can get your own beautiful children with like 2 or 3 different beautiful women. Yeah?
Wamekuzalia healthy and beautiful children.
Like
Ni beautiful, si ati lazima ukuwe committed like hii ni Africa.
speaking of beautiful, tuna arrange like kufanya lakini sasa tena shida inatakanga some funding na some supporters na some nini partners. Tufanye live recording yenye itakuwa maybe mashabiki wetu kadhaa.
Maybe nini?
Si unajua wale watu wa legalize it ama tusi mashabiki wetu kadhaa. Niliona hata Nelson Havi alikuwa amebanja, tupatane mahali.
Yeah. Marijuana inafaa kuwa legalized actually. Hiyo ndio kitu yenye sitawahi kuwa ashamed kusema. I will never be ashamed to say something like that. Marijuana must be legalized.
Must. Kwanza huku Kitale is so, the land is so arable.
Imagine economy ya Kitale ingekuwa aje saa hii kama tungekuwa tumepanda tu mavilusi. Huko wanaita.
I try.
So I was telling you, huko Kitale kama tungekuwa tumelegalize, kama let's say tungepewa Wajackoyah kura, marijuana ikuwe legalized. Unajua by the way, manifesto ya Wajackoyah ikuwa ina make sense to some people, lakini ukiangalia deep inside it ilikuwa maybe somehow upande wa marijuana I guess it was a good thing. Marijuana ni good herbal medicine. Watu wenye wako na insomnia.
Enye mi naweza sema in African history, I was reading some books, even they had some tablets and some crushed marijuana.
Yeah. Ilikuwa ukitaka ku access your spiritual realm, marijuana it was playing a big part of it.
Na this history was destroyed by the Europeans.
Yeah,
Walai yenye pia inaleta kwa hatred is a long term investment.
kitu what we know right now sio kitu yenye Africans walikuwa nayo. Walisema walikuja wakatupata sisi Africans tunaweza fly kutumia uteo na ufagio, wakaita witchcraft.
Ati tuna fly, yeah.
That is Africa.
Witchcraft.
Hiyo ni African science. Kuna time solid.
African science so lit because us Kisii we are so good on in that. Hiyo kwanza za kufly na
Hey, hata ukusikia the first brain surgery in Africa was done by a Kisii herbalist.
when you're talking about Kisii unajua I'm not tribal, lakini ukiongelea like Kisii unanitouch huko ni kama kuongelea chini.
Kisis, ancient Kisis. Kisii ni smart people. By the way, you need to get yourself a Kisii friend. Kama wewe unataka mbegu ya genius people.
Sikiza.
Lala Matiang'i, lakini Matiang'i is a corrupt nigga.
Matiang'i education. Kijana anakuja ameandikiwa pass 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 pass.
Lala na Mkisii. So unaona hizo stuff Ondieki, they don't really need to ban marijuana. They don't really need to do that. Waachane na hiyo kitu kabisa.
Lakini shit like the platform like this, si ati we are buying the idea as Kitale Media, they are not buying the idea of legalize it, but this is a personal opinion.
This is a personal opinion, not related, not from Kitale Media. This is a personal opinion.
But we really
Personal, mine, MJ's opinion to marijuana.
and so what Kitale Media does, we give platform for somebody like MJ, somebody like me to give you views, his views and his ideas about life and about how he views things.
Yeah.
Kama hii place ya venye hii land ni arable, I figure it like marijuana, a small package, it's too expensive.
Kita
Comparing it with mahindi, like
unga mahindi. Mahindi kilo moja, mahindi kilo moja, mahindi kilo moja ni
compare it with like Baba Obadia. Baba Obadia was selling like two rolls of maize
Kenya seed.
to Kenya Seed. He was given 6 million. Imagine Baba Obadia, we cross multiply.
Lori
Imagine Baba Obadia was doing the shit,
angenunua, angekuwa anabuy, anaweka 2 lorries of marijuana.
two rolls to sasa lakini legalize it, itabidi tuanzishe boards like Kenya Seed ya
Okay, by the time mimi najua by the time marijuana inakuwa legalized itakuwa wameharibu kama tobacco.
shout out bana to Peter Salasya.
Ancient tobacco wasn't bad. Tobacco ilikuwa inatumika.
Huyo jamaa mwenye aliattack Salasya.
Naye walimuingia. Gen Z alipigwa.
Keep it K-Town bana. Walai, watch it K-Town na Mkisii Mjanja Ondiek.
Keep it K-Town, keep it Kitale Media, KTOWN Podcast, for beautiful content such like this. By the way, we will be touching on different topics like marijuana, social things, religious, everything.
For your
We will be having guests from today and henceforth. From our next podcast, we'll be having guests.
Talking about very important issues that affect society direct and indirectly. So keep it locked here.
Okay, hey, you are spoken. Even I forget what I was about to say. For business and marketing your events and everything, you wanna keep it KTOwn, go into our platform, our YouTube channel, Kitale Media, our TikTok channel, Kitale Media. Also, you have a Facebook channel, Kitale Media. Also, I have a personal Facebook account, Felix Odiek. Also, follow our Instagram account, Kitale Media.
On Twitter we are also on X pale kwa Elon, Kitale Media.
Kitale Media.
Yeah.
Bye. We will meet again.
Wacha tu na kuna kitu nimesahau kufanya, inafaa ni big up some few people. Just a minute.
By the way, for a minute.
Nataka ku big up Sam the Unspotted. Nataka ku big up Dero.
Dero, our guy, Dero. Ungekosa Dero angetupigia kelele.
Nataka ku big up Saleh Chairman, Egonga Junior.
Sasa, bye. Keep it K-Town.
Saleh, keep it KTOwn. Meet you next time. Thank you.